Ebana, hii ni habari njema kwa mashabiki wote wa game ya muziki wa Bongo Flava, lakini kwa wale ambao ni mashabiki wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize, Teacher, Tembo, wengine wanapenda kumuita Bakhresa pia. This time around ni faraja kubwa kutokana kwamba Harmonize pamoja na mwanadada Cardi B all the way from USA wanakuja na ngoma yao this time around. Nategemea itakuwa ni bonge la hit na tayari viashiria na uthibitisho tayari umeshaonekana kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, na mzungumzia CEO wa lebo ya KMW. Nataka nikusogeze na kila kitu zile ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama utashajiunga na Familia Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiona kwa entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata umekuwa ukiupata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal pamoja na mwanadada ambaye tunamfahamu kama Belcalis Marlenis Almanzar Cephus kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Cardi B. Alizaliwa Oktoba 11 mwaka 1992. Kuna picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akiwa na mtu mzima Cardi B, lakini licha ya picha hiyo kusambaa, Harmonize pia ameweza kuthibitisha kwamba kuna kitu kinakuja kati yake pamoja na Cardi B kupitia picha ambayo ameiposti ya mtu mzima Cardi B akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Offset, ambaye wengi tunamfahamu kwa jina ambaye alipewa na wazazi kama Kiari Kendrell Cephus. Wengi tunamfahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama Offset. Na in case you don't know, mtu mzima Offset ni mmoja kati ya watu ambao wanaunda group la Migos, ambapo yeye yuko Takeoff pamoja na Quavo, na unaweza ukaona the way ambavyo Offset ni mmoja kati ya wasanii ambao wana take over kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Sasa ameposti picha hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kucreate maswali na huenda collab yao ambayo Harmonize na Cardi B kama ambavyo wanaonekana kwenye picha, huenda kazi yao tayari imeshakaribia kutoka. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea itakuwa ni bonge la liti. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kaa na mimi, kuna vitu ambavyo nataka nikusogeze navyo this time around kuhusiana na muziki wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal na mastofonga mengine pia ambayo yanakuwa yanahusika. Kwa hiyo usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section this time around. Sasa Harmonize akitoa collab na mwanadada Cardi B itakuwa ni hatua moja kubwa kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia atakuwa ameweza kufanya bonge la link up moja ya hatari na mwanadada ambaye anafaa vizuri kwenye upande wa hip hop duniani kote. Kwa mfano, in case you don't know, mwanadada Cardi B umaarufu wake ameupata kupitia Instagram, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba baada ya kuwa amepata umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya Vine pamoja na Instagram, ilivyofika mwaka 2016 alijiingiza kwenye series moja ya TV ambayo inaonyesha inafahamika kama VHI. Ni moja kati ya series ambayo inafanya vizuri kwa upande wa USA, na ndipo alipogain umaarufu. Ilianzisha Januari mosi mwaka 1985 series hiyo. Sasa Cardi B baada ya kuwa ameingia kwenye series hiyo ambayo ilikuwa inafahamika kama Love and Hip Hop New York, baadaye alikuwa inspired kufanya muziki na ambapo mwaka 2016 akawa ameachia mixtape yake ya kwanza mtu mzima Cardi B ambayo iliweza kwenda viral, ilikuwa inafahamika kama Gangsta Bitch Music. Ni kati ya EP ambayo aliachia Machi 7 mwaka 2016, huku ikiwa ina tracklist nyingi ambazo ziliweza kufanya poa. Alikuwemo na ngoma kama Trust Issues, On Fleek, Wash Popping, lakini A Perspective, ngoma kama Forever, ngoma kama I Got Hurt You, ngoma kama Lithoti zilikuwemo katika mixtape yake ya kwanza mtu mzima Cardi B ambayo ilitoka ilikuwa ni mwaka 2016. Lakini pia mwaka 2017 Cardi B akawa amedondosha mixtape ya pili ambayo ilifahamika kama Gangsta Bitch Volume 2.
Ni mixtape ambayo aliachia Januari 20 mwaka 2017, huku ikiwa ina track nyingi ikiwemo na ngoma kama Leave the Beat Alone, lakini ngoma kama Backed Up ambaye alimshirikisha mtu mzima Konshens, lakini pia alikuwemo na ngoma kama Never Give Up ambaye alimshirikisha Josh X, ngoma kama Pull Up pia zilipatikana humo, ngoma kama Pop Off zilikuwemo katika mixtape hiyo ya pili ya mtu mzima Cardi B ambayo ilimfanya yeye aweze kuwa signed chini ya record label ya Atlantic Records na kuanza kufanya kazi chini ya mwamvuli wa record label ya Atlantic Records, moja kati ya record label ambayo ilianzishwa Oktoba mwaka 1947 na mtu ambaye anafahamika kama Ahmet Ertegun pamoja na Ebu Abramson. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina siku nyingi kweli. Sasa Cardi B alisaini nayo na tayari kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Cardi B masomo yake alishia high school ambapo alisomea katika shule ambayo inafahamika kama Albert H. Lyman High School, na kikubwa shule hii ilianzishwa mwaka 1970 na ni public secondary, sio private, ni shule ya serikali ambayo inapatikana huko Marekani na ilianzishwa na gavana ambaye anafahamika kama Albert Henry Lyman ambaye alizaliwa mwaka 1878 na umauti ukamkuta mwaka 1963. Ndiye mtu ambaye walimpa jina la kuweza kuenzi shule hiyo. Unaweza kuona the way ambavyo Cardi B ni msanii mkubwa, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Cardi B anazo tuzo nyingi ambazo mtu mzima Rajabu Abdulkaal CEO wa record label ya KMW akifanya naye collab itakuwa ni nafasi nzuri, kutokana kwamba Cardi B amewahi kushinda tuzo 157 na amewahi kuwa nominated mara 348. Ikumbuke kwamba Cardi B anazo tuzo sita za American Music Award, anazo tuzo sita za BET Award, anazo tuzo 14 za BET Hip Hop Award, anayo tuzo moja ya Billboard Latin Music Award huku akiwa amewahi kushirikishwa mara 4, lakini anayo tuzo ya Billboard Music Award ambazo anazo tuzo 8 na amewahi kushirikishwa mara 34. Anayo tuzo ya Billboard Women in Music tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara moja. Hana tuzo ya Brit na amewahi kuwa nominated mara mbili, lakini anayo tuzo ya Global Award moja huku akiwa amewahi kuwa nominated mara mbili, lakini anayo tuzo za Global Award moja, I mean Grammy Award moja na amewahi kuwa nominated mara 9. Anazo tuzo za HR Radio Music Award, amewahi kuwa nominated mara 4 na ameshinda tuzo 4 na amewahi kuwa nominated mara 25. Hana tuzo ya Juno Award na amewahi kuwa nominated mara moja, lakini ana tuzo tatu za Latin American Music Award huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 4. Anayo tuzo moja ya Nostro Award na amewahi kuwa nominated mara 3, lakini hana tuzo ya Mobile Award na amewahi kuwa nominated mara moja. Ana tuzo mbili za MTV Europe Music Award na amewahi kuwa nominated mara 10. Tuzo mbili za MTV Millennium Award amewahi kuwa nominated mara 5. Hana tuzo ya MTV Movie and TV Award lakini amewahi kuwa nominated mara moja, na hana tuzo 4 za MTV Video Music Award na amewahi kuwa nominated mara 24. Tuzo moja ya NRJ Award amewahi kuwa nominated mara 3, lakini tuzo za Soul Train Music Award anazo tuzo 6 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 13, na hana tuzo ya UK Music Award Video Award na amewahi kuwa nominated mara moja. Kwa unaweza kuona vile ambapo Cardi B ni msanii mkali ambaye tunategemea kwamba akidropisha collab yake pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, moja kati ya mahitmaker. Ukimzungumzia mtu mzima Jeshi ni hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Bakhresa, na in case you don't know, Bakhresa ni moja kati ya as I told you kwamba Bakhresa ni moja kati ya hit song mega hit kutoka kwa mtu mzima na Jeshi. Ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mpaka nazama mitamboni imekaa namba 4 trending kwa trending tab, huku ikiwa imepata na imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini ina viewers zaidi ya milioni 1.6, huku likes zaidi ya 19,000 na comments zaidi ya 6,200 na ina zaidi ya subscribers milioni 3.12. Hicho ndio kitu ambacho HARMONIZE anazidi kukifanya this time round. Sasa why you got to know, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata Utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Garanoma was Barara Kansea do say thank you. Ni kwa Mwamina sign out. Boom shakalaka.